Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana kwa muda huu tumeona tu deal na club ya Young Africans, na tunapo deal na Yanga tuna deal na nani? Sisi tuna deal na Mohamed Damaro Camara. No, leo hatudili na zile kadi zake ambazo pengine umekuwa umezoea kuziona pale ambapo anakuwa kwenye pitch, ama hatudili na kiwango ambacho amekionyesha tangia aweze kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Leo hii tuna deal na uraia wake ambao alibadilisha na kuwa raia wa Tanzania. Kulikuwa kuna minong'ono kwamba klabu ya Simba imepeleka kesi kwa kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuhusiana na kuhoji uhalali wa mchezaji huyo kusajiliwa kama raia wa Tanzania, hivyo Young Africans kunufaika na kuwa na wachezaji wengi. Sasa Wilson Huruma kupitia Instagram yake bwana ametoa clarification ama ametoa mwanga ama usahihi wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Damaro Camara, na kupitia Instagram yake ameandika hivi: kesi ya Mohamed Damaro Camara iliyofunguliwa na Simba Sports Club kuhusu uhalali wa kucheza kama mchezaji raia wa Tanzania kinyume na taratibu za FIFA za ubadilishaji wa uraia, yani switching of nationality, itasikilizwa kesho na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, yani kesho, akiwa anamaanisha tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Lakini ameendelea kwa kuandika hivi: klabu ya Simba imepinga hilo suala kwa kuwa imeona kanuni za FIFA zimekiukwa na TFF au bodi ya ligi haina kanuni ya ubadilishaji wa uraia, hivyo kanuni za FIFA ndizo zilipaswa kutumika. Kesi hii pia imeripotiwa FIFA ili uchunguzi zaidi juu ya suala hili la ubadilishaji wa uraia lifanyiwe kazi. Au ni wanalunyas wakiwa wameamua kukabia juu kuhusiana na swala la Mohamed Damaro kufanikiwa kusajiliwa kama mchezaji raia wa Tanzania. Sasa wewe pia tupe maoni yako kuhusiana na sakata hili. Unahisi kuna chochote ambacho kitatokea, na je, kama atakutwa kuna makosa, je, Young Africans kipi kitamkuta? Atanyang'anywa pointi ambazo Damaro Camara alishiriki kucheza, na hatua gani zitamkuta Damaro Camara yeye kama mchezaji? Lakini wakati unafanya hivyo, usisahau kasino imeletwa mikononi kwako na kampuni ya ubashiri nambari 1, ikiwa inaizungumzia PMBet. Wao hawataki uhangaike usiku kuzunguka kwenye makasino. Wamekuletea kasino ya kimtandao ambayo ukifanya mzungusho wowote kuanzia shilingi 500 katika michezo ambayo iko zaidi ya 5,000, jua basi hautoishia kushinda pesa peke yake, bali unaingia kwenye draw ya kushindania magari ya kifahari. Hapa zinazungumzwa Toyota Harrier pamoja na Jetour ambayo zipo kwenye promotion hiyo. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.